Yes, bana, kwenye red carpet tunaye Gara B Gara What, kama ambavyo unaweza kutazama upoaji umezingatiwa, suti fulani hivi nyeusi. Gara B hajawahi kuniangusha kwenye mavazi na nini. Gara B Gara What?
Bei kubwa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Poa sana.
Kweli eh? Nashukuru.
Ile kauli ya kichawa ya Mwijaku umepoa.
Nashukuru, asante sana.
Sawa, ningependa nisikie neno lako kuhusiana na tukio hili la leo, usiku huu wa leo wa ndugu zetu Kajala, Paula pamoja na Zamaradi Mtetema. Ningependa nisikie maoni yako kuhusiana na hili.
Ni mapinduzi ya tasnia, mapinduzi ya kuwa maarufu. Unajua eh? Watu wengi ni maarufu Tanzania na unaona kabisa kwamba umaarufu unakwenda, unakuja unapotea, na kipindi ambacho ulikuwa na trend, umefanya matukio mengi na ulikuwa ugeni chochote. Kwa mimi ni kitu ambacho nasema ni kwamba mapinduzi ya kuwa maarufu Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuwa maarufu na vitu vyako vikati vinakwenda hewani wakati huo unapata maokoto. Kwa hiyo shout out to Zamaradi TV, shout out to Paula na Kajala. Kumekuwa na reality TV shows kadhaa kadhaa ambazo ukiangalia unaona, ukiwa unaangalia upati kile kitu ambacho kwa sababu unamjua star fulani ana kitu fulani kina trend, lakini ukienda kuangalia kwenye show hauoni, sio, unanielewa? So na bahati mbaya au nzuri, Paula na Kajala wao wana vitu vingi sana ambavyo vimetokea, kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa mtaani, lakini hatujawahi kuwasikia wao wakizungumza. Sasa that's the best part, kwa sababu kupitia reality TV show yao tumeona episode ya kwanza wameanza kujibu baadhi ya maswali ambayo mengi yako mtaani, si umeshanielewa eh? Yes, umemsikia pale Paula akisema kwamba "I hate him", you see, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni it was ni kwamba tunakwenda kupata exclusive ya ukweli kwamba kama ni reality kweli ni reality, maswali yapo anakwenda kujibiwa kupitia kipindi chao and that makes sense.
Swali gani ambalo unalo unadhani litaenda kujibiwa kwenye kipindi chako?
Kikweli kwanza nilikuwa nataka kujua sana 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 kitu gani kimetokea baada ya ile engagement, si ndio? Wakarudi then these guys wakaachana. Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho kimetokea? Nafikiri pale kuna maswali mengi sana, mimi mwenyewe nikiwemo, sio, unanielewa, kwa sababu mimi nilihusishwa na hayawi hayawi hayajawa. You see, kwa hiyo nina maswali sana mengi sana kujua, lakini naona kabisa kwamba hisia ambazo anazionyesha Paula kwamba kweli kile kitu ambacho alikuwa hakipendi. Nimeona Kajala akiomba msamaha kwa binti yake kwa yote yaliyotokea hapo. Umeona pale mimi nikatokea ikakumbushwa kwamba ile siku ya tukio, you see, so yeah, that's it. Kuna maswali mengi ambayo nataka kuyajua bado. Kajala sasa hivi ame move on, labda yuko na mahusiano, yes, vitu kama hivyo.
Wewe ni mmoja watu wa karibu sana naweza nikasema wa watu hawa wawili Kajala labda na Paula na vitu kama hivyo. Tunafahamu sasa hivi Kajala yupo kwenye mahusiano, I mean, Paula yupo kwenye mahusiano na Marioo. Kuna dondoo labda za chini chini labda ambazo Gara B ameshadondoshewa kuwa siku moja ataenda kusherehesha moja ya sherehe yao labda engagement na nini.
Ah. Yes, kwa mfano mbona Harmonize tena alikuwa anamtania juzi kati hapa bwana ameenda Rwanda, ameanza kututiza bale Rwanda. Nikamwambia mimi bwana hata Rwanda mimi naenda tu bro. Akasema utakuja Rwanda, kana mimi utakuja. You see, so yes, mwisho siku hawa ni binadamu, nasemaga siku zote hawa ni binadamu. Kama inatokea kwamba kuna maanguko wameanguka, basi wataanguka, na kama kuna kuamka kuendelea tena wataendelea tena, hususan kuna upande wa mahusiano, si ndio? Upande wa mahusiano, kama ukiona jambo lao akaona Gara B hapa ndo anafiti, na kiukweli yes, Kajala anatamani sana mimi siku moja nifanye harusi yake, ananiambiaga sana mimi anatamani sana, na kama tumeona kwenye hii episode ya kwanza anasema yeye ni mtu ambaye akiwa kwenye mahusiano anapenda kuingia mazima mazima. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anatamani kuwa na mwenza, sema ndio hivyo, haijawa riski. So ikitokea hiyo riski anasema Gara B kabla hujastaafu uwepo. The same applied kwa Harmonize na kwa watu wengine pia, kwa sababu nimeona hata Marioo ameanza kunishtua shtua hapa. Sasa brother, ujiandae. Sasa ujiandae na nini? Mbona mapema sana? Vitu kama hivyo, yeah.
Unaona kabisa okoto hili hapa kwa Marioo na Paula.
Yes, sasa mimi kiukweli okoto naliona. Ehe, sasa I don't know how serious are they? Hicho ndio kitu ambacho najiuliza, na kama kweli wako serious, I wish him all the best na Gara B is right here. Yeah.
Hivi Gara B huwa anachaji pesa tofauti kwa mastaa lakini pia na kwa watu wa kawaida?
Hapana.
Tena nikwambie mastaa wakati mwingine inawezekana wasio na maokoto kivile. Kuna watu wana maokoto mtaani huko mwanangu, acha wewe famasiara lele. Yes, mimi niko too fair so long as siku ambayo unataka nifanye jambo lako na nafasi, basi rate yangu tutaishi nayo. Nakupa rate ndiko hivi, ishi tunaishi fresh.
Gara B, ulienda Bukoba. Ilikuwa ni harusi ambayo, sherehe ambayo alialikwa major star kutoka Tanzania kwa maana ya Rayvanny. Kitu ambacho kwako wewe ni vitu vya kawaida, lakini kwa tasnia ya UMC ni big step. Hebu tupe picha ya tukio lilivyokuwa, ikiwa ilikuwa ni sehemu ya surprise ya tukio ambalo liliendesha wewe.
Well, ni watu fulani kutoka Rio de Janeiro walijipanga vizuri na tena ile ilikuwa wanaangalia mimi ratiba yangu mimi katika ratiba yangu ngumu. Kwa hiyo Gara B kila tarehe ambayo cheki niko nimejaa nimejaa nimejaa. Ile shughuli ilifanyika Jumanne, yeah, nakumbuka, na hiyo kutoka ratiba yangu mimi ilikuwa ipo loose. Kwa hiyo akasema tutafanya hiyo hiyo. You see, so kwa kuwepo Rayvanny pamoja na Saida Karoli, alikuwepo Bushoke, alikuwepo Prince Mujema Muumini, alikuwepo kuna Kakao Band ilikuwepo pale, alikuwepo kuna wasanii wengi sana ise. So ni kuonyesha tu kwamba jamaa amejipanga na mimi I was there kufanya kazi yangu. Wajamaa walijipanga kikweli, walijipanga kwa sababu imagine hata ule ukumbi ni kwamba baba wa bi harusi aliandaa ule ukumbi kwa ajili ya shughuli ya mwanaye. Kwa ukumbi ulitengenezwa officially kwa ajili ya ile shughuli. So you can imagine hapo hao watu wamejipanga kiasi gani. Na niliwapa kabisa ile shughuli ilivyoenda, we can tell kwamba watu unavyoingia getini pale, unavyoingia ukumbini, unafika kwenye chakula. Kwenye chakula ukienda kukaa hapo bi harusi hajaingia bro. Yani issue chakula, na kama ukimaliza kula unataka kurudi, enda karudi kale. Mezani una mzigo wako pale, vinywaji unachokunywa kipo pale. Tena sio viwili, vinne vinne, si vitano vitano. So watu walijipanga na shughuli kama zile kama vile inapendeza sana. Kwa hiyo hakuna ratiba maalum ya kula, sababu ukiingia unakula na muda wote unaenda kuchukua chakula. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani tu, vibe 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 of everything.
Sawa, ndio kitu ambacho umekisema kwamba kuna watu nje wako vizuri ukitofautisha na watu ambao ni watu maarufu, sisi tunachukulia kwamba wao wanavuta mzigo zaidi. Wewe kwenye kuweka rates, kikubwa ambacho unazingatia ili uweze kumake sure kila mmoja amepata huduma ya MC Gara B, kwa sababu ni MC ambaye kiukweli kwa Tanzania ukisherehesha shughuli yake mtu anajisikia kwamba yes, kweli hii ilikuwa ni shughuli.
Well, nazingatia kwa mfano idadi ya watu. Sawa, ukiwa na watu wengi, nazingatia distance, si ndio? Kama kutoka hapa kwenda Bukoba, kwenda Kahama, you see distance pia nakuwa nazingatia. Lakini pia nazingatia aina ya shughuli, kwa sababu kuna social, kuna corporate, unajua kwa hiyo kuna ni vitu ambavyo nakuwa navizingatia kwenye kuweka ile rate kwamba bana maokoto hapa anaishi hivi.
Okay. Sasa kama hivi tumeshaanza kuona dalili za kwamba Harmonize amepata mchumba kutokea Rwanda, kitu ambacho kidogo ni umeshaifanya sherehe yote ya nje ya nchi, ikitokea imetokea kama hii, kuna na package yake pia, flight, presidential suite pia maje hoteli.
Of course, nishawahi.
Kwa nje ya nchi inakuwaje ukilinganisha na Tanzania?
Yes, of course, lazima kuwe na flight. Kwa mfano kama ni nje nchi ambayo inahitaji mambo ya passport sijui nini visa, you see, kwa hiyo lazima mteja anakuwa anagharamikia habari ya visa, anakuwa anashughulikia visa, anakuwa anashughulikia usafiri, accommodation ya kule, unajua, and of course inatakiwa iwe standard ambayo inalingana na hadhi ya Gara B, unajua, yes, isiwe kinyonge, you see, so hivyo unakuwa unazingatia pia, na hiyo sio tu nje ya nchi, hata hapa hapa, hata mkoani unavyoenda lazima kuna usafiri, utaendaje, utafikia wapi, you see, kwa lazima mteja unakuwa mnaonekana wazi vizuri, unakuja unafanya na nashukuru tu wateja ni waelewa sana, yani wakishamtaka Gara B hilo habari ya Gara B utalala wapi sijui nini, waga sio shida zao, bali Gara B aje asimame hapa alafu fresh.
Sasa hivi ushapita level ya basi. Kwenye level ya basi huko MC Gara B ameshapita. Yaani ukimhitaji
Usafiri wa barabara hapana, kiukweli da, sababu nitoa hapa unipeleke labda kama Morogoro nita drive, Morogoro nita drive, Dodoma ndege zinafika, kwa nini ni drive? You see, kwa sababu unakuta mimi nina shughuli leo, kesho, kesho kutwa, si ndio? Kwa hiyo leo niko hapa, kesho niko mkoani, si ndio? Kesho kutwa nitakuwa nirudi. Sasa mwanangu, barabarani sio kweli, tushavuka huko. Nashukuru sana. Thank you.